Wananchi wa kijiji cha Bumbwini Mafufuni wamefurahishwa na upendo uliofanywa na taasisi ya kidini isiyo ya kiserikali ikiwa ni mwendelezo wake wa kuwasaidia Waislamu wagonjwa na hata wenye hali duni za maisha. Hayo yamejiri baada ya taasisi ya Jamiatul Akhlaqi Islamia kuwasalimu na kijiji hicho kwa kuwapatia msaada ili kujikimu na maisha. Amiri wa Jamiatul Akhlaqi Islamia JAI Khalid Rajab amesema taasisi hiyo imejikita zaidi kuwasaidia Waislamu wenzao ili kuwaweka hali sawa na wengine.
Sisi JAI tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya yale ambayo yameamrishwa, kwa sababu kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu amesema lisaili wal mahrum. Kuna watu ambao huwa wanaomba, wengine wananyamaza kimya. Hali za watu zinakuwa zinaonekana katika hali mbalimbali. Hii ni safari ambayo tulikuwa tumejiandaa kwa muda mrefu. Tumeandaa baadhi ya vitu kutoka kwa watu mbalimbali ambao wenye uwezo. Kila kilichokuwa kimepatikana tumejaribu na tukawasiliana na watu wa kijiji hichi. Kwa hivyo tukaweza kuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada huu. Msaada huu ni mwanzo, lakini hii ni mara ya pili. Hata hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa tunaendelea kufanya mambo kama haya katika vijiji mbalimbali. Kwa hivyo JAI haimalizii tu katika masuala ya kuwahudumia wagonjwa tu, lakini hata wale ambao watakuwa na mahitaji ambayo Waislamu wanaweza wakawasaidia, basi JAI huwa inashughulika.
Mjumbe wa Sheha Shehia Mafufuni Hamis Ramadhani Ali ameshukuru taasisi hiyo kwa kuwatunuku sadaka hiyo. Aidha, amewataka wawe na mwendelezo wa kutoa sadaka hiyo.
Lakini niwashukuru wenzetu ambao Mungu kawajalia kuja na sadaka hii waliokuja nayo leo, na wakajaliwa kupata kiasi ya watu wasiopungua 120. Lakini niwashukuru sana kwamba waliopata ndo alhamdulillah, na waliokosa wote tunasema alhamdulillah, kwa sababu aliyepata pengine kaka ndo kakosa, lakini ndugu kapata. Kwa hivyo akipata jirani basi mambo yanakuwa yapo vizuri. Kwa hivyo niwatakie shukurani njema waliokuja na msaada huu. Nimuombe Allah awatangulie kwenye harakati zao hizi. Mungu awape nafasi zaidi, watoe zaidi na zaidi. Mwaka huu amekuja na 100 labda na 23, mwakani inshallah waje wakimiliki hichi kijiji chote inshallah. Na Mwenyezi Mungu awajalie awape tauhidi na waendelee kutukumbuka kama walivyotukumbuka. Kwa kuwa si mara ya kwanza, natumaini ya kwamba hii hali kadiri itakavyokuwa inakwenda na wao ndivyo watakavyokuwa wanaongezeka kutukumbuka mara kwa mara.
Kwa niaba ya wananchi wenzake, Mwajuma Saleh Hassan amesema kitendo hicho kilichofanywa na JAI ni mojawapo ya upendo na mashikamano kwa Waislamu na kuwataka na moyo wa kuendeleza ndani na hata nje ya kijiji na kuepukana kuwafikia wachache.
Nakushukuruni na nyie kutujali sisi maskini wanyonge wa mwisho kutuletea msaada huu uliofika leo. Siku zote tutaenda kuwabembeza wenzetu, lakini leo tumeneemeka kupata sehemu mtaani petu. Na mwaka mwingine na mengine watu kumbuke kuliko walivyotukumbuka mwaka huu. Kwanza tunafurahi sana.
Jumla ya watu 120 wamepatiwa msaada wa nguo, vyakula ndani ya kijiji hicho. Hamida Mohamed.